Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu mahali popote ulipo, mtu wa Mungu mahali popote unapopatikana. Nichukue fursa hii kuzungumza na wewe kwa dakika chache ambazo tuko nazo kwa sasa. Haijalishi uko mahali gani, haijalishi uko maeneo gani. Nilipendelea unipe muda wako ili kwamba tuweze kuhimizana na kuongozana katika safari tulio nayo ya kwenda mbinguni. Maana lengo la Mungu kuacha uungu mbinguni na kuja kuzaliwa kama mwanadamu, lengo lake ni kwamba mwanadamu arisi ufalme wa mbinguni, mwanadamu arisi ufalme wa milele. Basi katika safari hii ambayo tunaitembea sote kwenye ulimwengu huu wa majanga na changamoto nyingi, tunahitaji kuhimizana, kuhimizana, kuhimizana na kuhimizana. Basi leo napenda tuhimizane kwa ajili ya somo ambalo tunaendelea kujifunza. Kichwa cha somo ni kujichunguza kiroho. Kichwa cha somo ni kujichunguza kiroho. Bwana asifiwe sana. Watu wengi ama Wakristo wengi wanaishi kanisani siku mingi, lakini wameshindwa na neno linalosema kujichunguza. Habari ya kujichunguza haimo akilini mwao, haimo mioyoni mwao, haimo katika mawazo yao. Basi leo nimekuja na somo ambalo linasema kujichunguza kiroho. Waliotembea na Mungu, watu waliotembea na Mungu, mitume na manabii, kilichowapa nguvu ya kuweza kusonga katika Ukristo, katika imani, walikuwa watu ambao walikuwa wanajichunguza kiroho. Walikuwa ni watu ambao walikuwa wanafanya tathmini ya maisha yao. Leo nimeongea jambo gani? Leo kuanza asubuhi mpaka saa hii jioni, mpaka saa hii mchana, nimefanya kitu gani? Uhusiano wangu na wanadamu ukoje? Uhusiano wangu na Mungu ukoje? Basi tunaona kwamba walikuwa ni watu ambao walijijengea tabia ya kujitathmini. Na mtu anayejitathmini maisha yake ni mtu ambaye anayejitambua. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kujitambua, nimefanya jambo njema, aidha nimefanya jambo mbaya. Lakini kama hautakuwa mtu wa kujitambua, basi pia itakuwa ni vigumu kufanya tathmini kwa ajili ya maisha yako ya kila siku. Kama Wakristo tunatakiwa kujitathmini. Ni sawasawa na mfanyabiashara ambaye huenda sokoni asubuhi, anapofika sokoni anapanga biashara yake na kuanza kuuza biashara yake. Lakini Wakati anauza biashara yake, inafika muda huyo mfanyabiashara, inafika muda wa jioni, anafanya tathmini, anapiga mahesabu kuanza asubuhi mpaka saa hii nimeuza kiasi gani cha pesa, nimeuza dola ngapi, nimeuza shilingi ngapi, nimeuza franga ngapi. Ajue yuko na kiasi gani cha pesa mikononi mwake na ni biashara gani iliyobaki ambayo haijauzwa. So mwisho wa mambo anakwenda kupata aliuza ngapi na yuko na pesa ngapi. Sasa ni vile vile tu hata kwa sisi Wakristo kujitathmini kuanza asubuhi mpaka jioni, nimefanya nini? Nimeongea nini? Nimetazama aje? Nimetembea namna gani? Nimemjibu mtu namna gani? Nimewaza nini? Nimefikiria nini? Kufanya tathmini. Hiyo kwetu sisi Wakristo tunaita ni njia mojawapo ya kujichunguza kiroho. Kwa hiyo basi tulikuwa tunaendelea na somo letu ambalo tuliishia kwa jambo ambalo lisema lugha chafu au matusi. Je, umewahi kujiuliza siku moja hivi, huu mwezi mzima ama hii wiki yote imeisha, je, nimeongelesha watu wangapi lugha mbaya? Ni watu wangapi ambao nimewahi kuwajibu vibaya? Waliniuliza kwa wema, alafu mimi nimewajibu kwa mabaya. Umewahi kutathmini mambo hayo? Sababu ni mambo ambayo inakusaidia kujihimiza na kuweka safari yako kuwa salama. Kumbuka tuko na safari ya kwenda mbinguni, na sisi hapa chini ya jua kama Wakristo, sisi ni wasafiri na wapitaji. Duniani sio kwetu. Kwa hivyo ninahimiza tu kwamba tuwe watu wenye kujichunguza. Sorry. Tuwe watu wenye kujioji, tuwe watu ambao tunafanya tathmini ya maisha yetu. Umewahi kujiuliza hivyo? Na kama umewahi kufanya hivyo, basi utakwenda kujitambua kwamba nifanye hatua gani ili nijirekebishe na tabia hiyo ya kujibu watu majibu mabaya. Ninapoulizwa kwa wema, mimi ninarudisha majibu mabaya. Na hiyo ni tabia mbaya. Mtu wa Mungu, Mkristo, hapaswi kuwa mtu wa namna hiyo. Wakikujibu, wakikuuliza swali, jibu kwa wema, jibu kwa ukarimu, jibu kwa ustaarabu, jibu kwa kuonesha heshima, jibu kwa kuonesha unamjali, jibu kwa kuonesha nidhamu. Na utaona kwamba hakuna kitu kitakuharibikia katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Vile vile kuna jambo lingine unaweza kuwa ukajiuliza, je, nimewahi kumwonea mtu wivu? Nimewahi kutamani vitu vya mtu mwingine? Nimewahi kutamani mke wa mwenzangu? Nimewahi kutamani gari la mwenzangu? Nimewahi kutamani biashara ya ndugu yangu? Na sio kutamani tu, wivu. Ninamaanisha wivu. Nimewahi kuonea ndugu yangu wivu wakati amefanikiwa. Nimewahi kumwonea rafiki yangu wivu wakati amepata ofa ya kufanyiwa jambo ambalo hakutarajia kulifanyiwa? Nimewahi kumtendea mwenzangu mabaya iliyochochewa na wivu ambayo iliinuka ndani yangu. So ni jambo la wewe kujioji katika maisha yako, kujichunguza kabisa. Kama ukisoma kitabu hiki cha Yakobo sura yake ya 4 na mstari wake wa 2 inasema, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Bwana asifiwe sana. Hapa Yakobo anatuambia kwamba kinachotufanya sisi tusipate vya kwetu, kinachotufanya sisi Mungu asitubariki, anaanza na jambo la kutamani. Tunatamani, tumejaa tamaa kama wanadamu, tumejaa tamaa. Kumbuka, tamaa ni mbaya. Tamaa inazaa dhambi na dhambi inazaa mauti. Jina la Bwana libarikiwe. Tamaa inazaa dhambi, dhambi inazaa mauti. Anasema hamupati kwa sababu muna tamani. Kwa hiyo ikiwa uko na wivu na biashara ya ndugu yako, uko na wivu na vitu alivyo navyo ndugu yako, mambo ni mengi. Ni muda wa wewe kurekebisha tabia hiyo. Ni muda wa wewe kurekebisha tabia hiyo. Bwana asifiwe sana. Halafu anaendelea kusema hivi, wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu, wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana, wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hatuombi Mungu ipasavyo. Lakini kumbuka, Mungu anapenda mtu ambaye anajitambua makosa yake, mtu ambaye anamkiri yeye Mungu, anamkiri Yesu Kristo, mtu ambaye anajitambua, mtu ambaye anakubali kutubu, ndiye mtu ambaye Mungu anataka. Kwa hivyo tuwe watu wenye kujitambua kwamba sisi ni wenye dhambi, sisi ni wakosaji, halafu Mungu anapata nafasi ya kufanya jambo katika maisha yako. Ukijitambua na ukitubu madhambi zako, basi Mungu atapata nafasi ya kufanya jambo ambalo wewe kama mtu wake utasikia furaha ya kuishi katika wokovu. Utasikia amani ya wokovu. Utasikia Mungu amekufariji ikiwa utajitambua kwamba mimi nimejaa wivu na kupitia wivu huu Mungu hawezi kunibariki. Basi unaenda kutubu, halafu Mungu anakujibu. Kwa sababu inasema kwamba hata tukiomba na wakati tumejaa wivu tunafanya kazi bure.
Bwana asifiwe sana. Tunafanya kazi bure. Mungu hawezi kujibu maombi ya mtu mwenye wivu. Labda uwe ni wivu ya kazi ya Mungu. Unaona wivu kazi ya Mungu isiharibike, unatoa mali yako kwa ajili ya kazi ya Mungu, unatoa muda wako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hapo labda ndio tunaweza kusema kwamba Mungu anaweza kujibu wivu ya namna hiyo. Lakini wivu ya ndugu yako amefanikiwa, ndugu yako amepata maisha, ndugu yako Mungu amemuinua, alafu unamuonea wivu, unamuinukia, unataka kumuua, unataka kumwangamiza, utaomba mpaka utachubuka magoti, Mungu hawezi kukujibu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu hawezi kukujibu. Amen, amen. Jambo lingine la pili, hapa tunaona utovu wa shukrani. Ni mara ngapi wengine wamekufanyia vitu lakini hukushukuru? Umewahi kujiuliza kwamba wewe unashindwa kushukuru watu wengine? Watu wanakutendea mema, watu wanakutendea mazuri, lakini wewe jambo shukrani alimo ndani yako. Kusema asante haimo ndani yako. Umewahi kujiuliza hivyo? Mimi kuna jambo moja nimejifunza hapa katika mazingira tunayoishi. Ile mnakwenda njia moja na mtu usiyemjua, halafu wewe ukaona kwamba umwachie njia apite, lazima kuambia asante. Kumwachia tu njia apite, anasema nashukuru, asante. Kwa hiyo asante inavuta vitu ambavyo vilikuwa mbali na wewe kukuja karibu na wewe. Asante inafichua jambo ambalo lilikuwa limefichama ili lifichuke. Asante inafichua hazina iliyofichwa ili iwekwe wazi mbele yako. Asante inaweza kukuokoa na hatari ambayo ilikuwa mbele ya safari yako, na ukaokolewa na hatari hiyo kupitia neno asante. Asante inakufanya wewe uonekane kuwa mkarimu kupitia asante. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.